Rais wa Marekani Donald Trump ameibuka na shutuma kali dhidi ya Rais wa Urusi Vladimir Putin, akielezea mshangao na hasira yake juu ya mashambulizi ya Urusi dhidi ya miji ya Ukraine ikiwemo Kiev. Akizungumza na waandishi wa habari, Trump amesema, "Sifurahishwi na anachofanya Putin. Anaua watu wengi na sijui nini kimempata. Nimemjua kwa muda mrefu, tumekuwa na uhusiano mzuri, lakini sasa anarusha makombora kwenye miji na kuua watu. Sipendi kabisa." Aliongeza, "Tuko katikati ya mazungumzo na yeye anarusha makombora Kiev na miji mingine. Hili halivumiliki. Nimeshangaa sana. Hatujui tutafanya nini kwa sasa." Trump pia aliwashambulia waandishi wa habari kwa kuwaita fake news, akiepuka kutoa maelezo ya wazi kuhusu hatua zitakazochukuliwa na Marekani.
I'm not happy with what Putin's doing. He's killing a lot of people, and I don't know what the hell happened to Putin. I've known him a long time, always gotten along with him, but he's sending rockets into cities and killing people, and I don't like it at all, okay? We're in the middle of talking, and he's shooting rockets into Kiev and other cities. I don't like it at all.
President, what do you want to do about that?
And I'm surprised. I'm very surprised. We'll see what we're going to do. What am I going to tell you? You're the fake news, aren't you? You're totally fake. All right, any other questions? I don't like what Putin is doing, not even a little bit. He's killing people. And something happened to this guy, and I don't like it.
Akiwa ziarani Vietnam, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema kauli ya Trump inaonyesha kuwa hatimaye ametambua kuwa Putin alimlaghai kuhusu vita vya Ukraine. "Natumai hasira hii ya Trump kwa Putin itageuka kuwa hatua za kweli," Macron alisema kwa waandishi wa habari. Kwa upande wake, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alijibu shutuma za Trump kwa kauli yenye tahadhari. "Kwa kweli, mwanzo wa mchakato wa mazungumzo ambao Marekani alijitahidi sana kuanzisha ni mafanikio makubwa. Tutamshukuru sana Rais Trump kwa msaada wake." Hata hivyo, Peskov alisisitiza kuwa uamuzi wa Putin wa kuendelea na mashambulizi unachochewa na hatari za usalama zinazotokana na kile alichokiita vitisho kutoka Kiev. Kabla ya siku ya ushindi, Kiev ilitoa vitisho dhidi ya viongozi wa kigeni waliokuja Moscow. Pia kulikuwa na mashambulizi ya drones yaliyolenga miji mikubwa ya Urusi, alisema Peskov. Wakati huo huo, jeshi la anga la Ukraine limesema Urusi ilirusha drones 355 na makombora 9 usiku wa kuamkia Jumatatu, idadi kubwa zaidi ya mashambulizi ya drones kuwahi kurekodiwa tangu vita kuanza. Msemaji wa jeshi hilo ameiambia Reuters kuwa makombora hayo yaliangushwa na drones 288 ziliharibiwa. Kabla ya hapo, kati ya Jumamosi na Jumapili, Ukraine ilikumbwa na mashambulizi ya drones 298 na makombora 69 kutoka Urusi.